Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Angalia mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo, vinara wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yanga baada ya michezo ama ushindi katika michezo mitano mfululizo, mchezo wa sita wanadondosha alama mbili pale Lindi dhidi ya Namungo, mchezo ambao Yanga haikuonekana kucheza katika ridhimu yake ambayo tumeizoea tangu msimu uanze. Ilikuwa ya moto sana. Nimeona watu wengi wanazungumzia uwanja, lakini Yanga hii tuliona kule Songea Majimaji ikicheza na KMC walicheza vizuri sana. Namungo waliwaweza wapi Yanga leo?
Kwanza Yanga walikuwa na mabadiliko kama wageni wa mchezo huo, na ukiangalia timu yao mara nyingi first 11 yao haikubadilika sana katika michezo takriban minne. Kwa maana ya leo Aucho nafasi yake amecheza Mukoko pamoja na Bangala, alafu katika eneo la ushambuliaji amecheza Farid leo badala ya Yakuba Sonya ambaye ameumia.
Yakuba mgonjwa.
Kwa mabadiliko hayakuwa makubwa kiasi hicho. Sasa hapa ndipo ambapo unawapa sifa Namungo kwa namna ambavyo wamecheza, kwamba inawezekana benchi la ufundi walifanya homework yao vizuri, watathmini Yanga vizuri kwamba nguvu ya Yanga iko wapi na sisi tufanyeje kuweza kuiondoa hiyo nguvu tukawavuruga. Nguvu ya Yanga ipo katika eneo la kiungo kama umefuatilia vizuri. Transition zote wanazozifanya inaanzia katika eneo la kiungo, kwa maana ya muunganiko wa Bangala, Aucho pamoja na Faisal una akisi pia maeneo mengine ya Yanga pembezoni katika kutengeneza muundo wa mashambulizi. Sasa wao wakijua fika kabisa mchezaji ambaye yupo kwenye form leo ama katika kikosi cha Yanga ni Feitoto, pia wakichagizwa na kutokuwepo kwa Khalid Aucho. Kwa hiyo ilikuwa ni kumdisturb Feitoto kwa kadiri inavyowezekana, kuvuruga midfield ya Yanga isicheze katika namna ambayo wanataka wao. Waliweza hilo kwa sababu Feitoto first touch yake tayari wamkuta Jacob Masawe, first touch yake tayari wamkuta Alifa Hamis. Hao ndio walikuwa na jukumu hilo. Pia kumfanya Jesus Moloko asiwe comfortable na mpira, yani muda mwingi aanzie mbali, asiwe karibu na maeneo ya Namungo. Wakafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini wao pia mkifanikiwa labda kumiliki mpira, mnakuwaje na transition? Sasa hapo ndipo ambapo unaweza kumuona mtu kama Kikoti, ukamwona namna Aubrey alivyokuwepo leo. Shiza kama angekuwa makini kipindi cha kwanza Yanga angekuwa yuko yes mapema kabisa, Namungo alikuwa anakwenda mapumziko akiwa na goli moja.
Angekuwa na hiyo mechi mapema sana.
Lusajo pamoja na Aubrey Chirwa. Kwa maana timu isipokuwa na mpira wanabadilika, wanakabia kuanzia kwa Lusajo na Aubrey Chirwa. Kwa hiyo kwa kufanikiwa kuizima midfield ya Yanga, na ukiangalia mtu kama Mukoko bado hajawa vizuri, tofauti na msimu uliopita tuliona Mukoko alivyokuwa katika kiwango bora. Msimu huu kupoteza nafasi imemwondolea hali ya kujiamini. Yeye anakuja kucheza na Bangala, wao ili hawajatengeneza chemistry. Mwisho wa siku ilikuwa ni rahisi sana kwa viungo wa Yanga Hamisa pamoja Halifa pamoja na Jacob Masawe kumtarget Feitoto ili timu ikavurugika kabisa katika eneo la kiungo. Kwa hiyo ilikuwa ni game plan nzuri ya mwalimu wa Namungo, namna gani ambavyo alijua strength ya Yanga iko wapi, ni katika eneo la kiungo, lakini ukiwadhibiti viungo manake una athiri pia wakina Shaban Juma pamoja na kina Kibwana, kwa sababu mpira itakuwa itoki kwa uharaka kutoka katika eneo kiungo kwenda kwao.
Yanga tunaweza tukasema sababu labda ya uwanja tunaweza tusiitumie hii leo, kwa sababu Yanga pia tumeona ni imekuja na mfumo siku hizi inapiga pasi sana, tofauti na Yanga na utamaduni wake wa huko nyuma tulivyokuwa tumezoea. Uwanja haijaathiri ama uwanja pia una sehemu ya kuathiri mchezo?
Excuse ya viwanja naamini sasa hivi tuna itakuwepo, lakini tunapaswa kuipunguza, kwa sababu kama unazungumzia mechi na KMC katika uwanja ambao hautumiki sana katika michezo ya ligi kuu na wakapata matokeo mazuri kabisa, why not uwanja wa Ilulu pale Lindi.
Ilulu.
Ndio hapo unapokuja kuangalia game plans za walimu wote wawili. Mwisho wa siku nawasifia Namungo kwa namna ambavyo walioendea mechi ya leo ya Yanga, kumheshimu kwamba ni timu ambayo ipo kwenye form, kufanya kazi yenu ya kuwasoma vizuri, wapinzani wenu, kwa maana ya Namungo kuwasoma Yanga vizuri, kujua kwamba okay, wanacheza kama timu, lakini kuna wachezaji ambao huwa wanaamua timu ichezeje, namna gani tunadili nao. Ndicho ambacho kimefanya Namungo leo kuweza kupata alama moja nyumbani.
Tumesikia mashabiki wanasema kama sio mwamuzi basi Yanga ilikuwa inapoteza mchezo wa leo, na gumzo tumeona ni penalti ambayo wamepata Yanga, penalti ambayo pia imekuja na mambo mawili. Kwanza ni tukio lenyewe la kuamua penalti, lakini pili namna ambavyo penalti imepigwa. Inaonekana kuwa kuna makosa pia, na bado mwamuzi akaruhusu na akaamuru liwe goli.
Makosa pia.
Kwanza tuanzie kwenye penalti yenyewe. Kwa mtazamo wako, jicho lako la uchambuzi, wewe sio mwamuzi.
Na kweli mimi sio mwamuzi, lakini bahati nzuri tunaona teknolojia ni kubwa. Unaangalia kwenye televisheni, unaangalia pia marudio, unapata nafasi ya kujiridhisha kwamba haikuwa penalti. Haikuwa penalti kabisa. Na ndipo hapo unaporejea kwa mwamuzi, unamtazama mwamuzi alikuwa umbali gani na eneo, mwamuzi alikuwa katika mazingira yapi ya yeye kuashiria ile kwamba ni penalti. Kwa hiyo mwisho wa siku unasema okay, alikuwa karibu sana.
Na alikuwa karibu sana ukiangalia mchezo, yes.
Kwa hiyo unaweza kusema okay, ametoa penalty, lakini sio mazingira ya yeye kutoa penalty. Lakini upigwaji wa ile penalty kabla haijapigwa, Amini Saido Ntibazonkiza, tayari kulikuwa kuna idadi kubwa ya wachezaji wa timu zote mbili katika box la timu ya Namungo kabla penalty kupigwa. Kwa hiyo ilipaswa kurudiwa pia penalty. Sio penalty, lakini katika mazingira ambayo tayari imekwisha amuliwa na mwamuzi, penalty ilipaswa kurudiwa kwa sababu tayari wachezaji walitafia.
Takriban wachezaji watano wa Yanga, watatu na wawili wa Namungo, na mmoja wa Yanga yani alishaingia kumzidi hadi mpigaji, yani kauvuka hadi mpira.
Wachezaji watano wa Namungo. Kwa hiyo umeona basi. Sasa unaona kama mwamuzi anashindwa kufanya hayo maamuzi, line 1 yuko wapi? Line 2 yuko wapi? Kwa nini wasimsaidie katika kumwambia kwamba hapana, kuna 1 2 3? Hii ndio namna ama dhana nzima ya mawasiliano kwamba mwamuzi wa kati pekee si ambaye anakuja kufanya maamuzi ya kufanya mchezo ukawa katika balance nzuri, lakini wale ambao wanamsaidia wanakuwa katika engo zipi za kufanikisha maamuzi mazuri kwa huyu mwamuzi wa kati. Kwa hiyo unaweza kaona penati ambayo ni ya utata, kwangu haikuwa penati, lakini pili ni upigwaji wa huyo penati na namna ambavyo wachezaji wa timu zote mbili waliinterfere kabla ya penati yenyewe kupigwa.
Na bahati kwa wale nafikiri wengi ambao walikuwa wanaangalia kwenye TV, nafikiri walikuwa wanafuatilia baada tu ya mechi hiyo kumalizika, ilifuata mechi ya Manchester na Watford.
Ndio
Dakika ya 5 tulikatokea tukio la penalti la namna hiyo hiyo.
hiyo hiyo la Ismail Sarr.
Mpigaji kapiga, kipa kacheza, jamaa kafunga, lakini ilikuja kurudiwa ni kwamba kabla hajaupiga
Kiko wa Watford alikuwa tayari ashaingia kwenye box.
kwenye boksi irudiwe penalti.
Kwa hiyo ikaamuliwa irudiwe tena. Yes.
Kwa hiyo au ndo ubinadamu.
Hata kama ubinadamu una ukomo wake sasa. Hata bila inafikirisha kwa sababu ni matukio ambayo ni back to back. Sizungumzii tu kwa sababu ya Simba au Yanga. Jana Simba Bernard Morrison ilipaswa kuwa penalti ya wazi kabisa.
Penalti ambayo dhahiri haikutolewa ikaja ikatolewa penalti.
Mwamuzi akafunika, haikutolewa.
Kuna zile kauli siku hizo wanasema ilikuwa soft. Kama sio penalti sio penalti, kama ni penalti penalti, hakuna usofti au vipi?
So, kani penalti. Hakuna usofti, hakuna usofti wowote. Kwa hiyo matukio haya ambayo yanakuja yanafuatana yanafikirisha sana kwamba at the end of the day waamuzi ni kilio cha muda mrefu sana. Na mimi nimefikiria sana baada ya mechi ya leo ya Yanga na kuwakuunganisha na tukio la mechi ya jana ya Simba, kama mechi za ligi kuu ya soka Tanzania bara zinaoneshwa na televisheni ziko hivi, vipi hao madaraja mengine huko chini, huko gizani, huko daraja la kwanza, daraja la pili, hali huwa inakuwaje?
Uko gizani. Niliangalia mechi moja dakika ya kwanza ya msimu huu tu mwanzoni pale Tanga. Yaani unajua umekaa na mashabiki wa hiyo hiyo timu, yani wenyewe mpaka wenyewe wanakataa.
Kombe hiyo nakumbuka ulipo mkasa.
Yaani goli hilo kibendera kiko juu kwamba ni offside. Yaani mashabiki wa timu yao ambayo ndo refa anasema hamjafungwa, wanakataa, wanasema hii dhuluma imepitiliza. Privadinho, wewe mtazamo wako nini kwenye gemu hii ya Yanga ya Namungo na Yanga hii leo?
Bila shaka tunaweza tukasema leo ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa Yanga. Haikuwa siku njema sana ofisini kwao.
Hasa ukizingatia performance ambayo wameonyesha hivi karibuni. Inawezekana kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo nature ya uwanja ambao walicheza, lakini vile vile lazima tuheshimu wapinzani wake ambao ni Namungo. Kwa namna ambavyo wamecheza leo, walidhibiti vyema katika eneo lao la ulinzi, lakini walihakikisha kwamba katika eneo lao la katikati, kwa maana ya kiungo, wamecheza kwa umakini, kwa sababu inafahamika hivi karibuni kwamba Yanga wanacheza vizuri sana katika eneo hilo. Lakini pia kukosekana kwa miongoni mwa wachezaji wao muhimu sana, mtu kama Khalid Aucho ambaye hivi karibuni amekuwa ndiye kiini cha formation ya Yanga kukaa na mpira, kwa sababu ndio mtu ambaye anajua wakati gani nipeleke mpira eneo gani, na ndio mtu ambaye alisababisha hata Faisal kucheza katika kiwango bora, kwa sababu Faisal alikuwa huru. Hilo la kwanza. Lakini kitu ambacho nimekishangaa kwa upande wa Yanga ni approach ambayo alikwenda nayo katika mchezo wa leo. Unajua, unapokwenda kucheza katika viwanja vya mikoani na timu zetu hizi, mara nyingi approach ya mipira mirefu huwa ndo wanayoipenda hivi vilabu vya mikoani. Yaani ukicheza tu mipira mirefu wao wanafurahia, kwa sababu ndo kitu ambacho wanaweza kukidhibiti. Mipira mirefu always, ama kucheza pasi ndefu, mara nyingi huwa ni rahisi kudhibiti zaidi kuliko kudhibiti timu ambayo inatengeneza pasi fupi fupi kwa lengo la kupata bao. Kwa hiyo approach ya Yanga kucheza pasi ndefu leo iliwafanya Namungo wakafurahia. Inawezekana Namungo approach yao ya mchezo leo walikuwa wana hofu, lakini namna ambavyo Namungo, I mean Yanga wamecheza kuliwapa ahueni ya namna ya kuweza kuwadhibiti Yanga. Ndio maana mtu kama Faisal hajaonyesha kiwango bora, ndio maana mtu kama Jesus Moloko hajaonyesha kiwango bora, ndio maana vile vile mtu kama Mayele hajaonyesha kiwango kizuri. Ni kwa sababu namna ambavyo Yanga wamecheza. Kuna inawezekana tukasema labda uwanja haukuwa mzuri, lakini nakumbuka kuna mechi ambayo Yanga wamecheza mkoani, walicheza vizuri sana. Kuna mechi ambayo wamecheza pia Kagera, wamecheza vizuri sana katika viwanja ambavyo si viwanja vizuri sana, hususan kiwanja ambacho alicheza na mechi na KMC, bado alipiga pasi, bado aliweza kutengeneza pattern nzuri. Lakini hata ukiacha swala la pasi ndefu, bado kiwango cha mchezaji mmoja mmoja hakikuwa kizuri kwa upande wa Yanga. Upande wa Shabani Juma leo ulikuwa uchochoro. Jesus Moloko leo hakuwa na touches nzuri, alizidiwa sana na Emmanuel Charles. Lakini ukija eneo la katikati, bwana mdogo aliyekuwa pale Kikoti pamoja na wenzake walijitahidi kutibua mipango ya kina Faisal na Yannick Bangala. Kwa hiyo credit nyingi mimi leo nipeleke kwa Namungo kwamba walijitahidi, lakini pia naweza nikaona plan ambayo walikwenda nayo klabu ya Yanga ya mipira mirefu ilikuwa ndo plan iliyowafurahisha na kuwapa ahueni Namungo kwenye kuwadhibiti na kuhakikisha kwamba wanapata angalau alama moja. Kuhusu penati, kwangu mimi ni penati ambayo haikuwa sahihi, lakini achilia mbali penati haikuwa sahihi, bado hata wakati wa upigaji penati ile wachezaji walikuwa wameingia kwenye eneo la box, kwa sababu kikanuni wakati penati inapigwa wachezaji wa timu pinzani wakiingia kwenye penati halafu yule mpiga penati akafunga, hiyo penati hairudiwi.
La box hapo.
Lakini wakati penati inapigwa wachezaji wa timu ambayo inapiga penati na wenyewe wakaingia kwenye eneo la upigaji penati, penati ile inarudiwa, kwa sababu tunasema unamchanganya golikipa, anashindwa kuelewa anayekuja kupiga ni ipi. Kwa hiyo kosa ambalo nimeona limefanyika ni penati iliyopatikana, lakini vile vile hata penati ilivyokwenda kupigwa haikuwa penati sahihi. Nadhani ni wajibu wa waamuzi wetu kuendelea kuongeza umakini, kwa sababu ligi ya msimu huu tumeona ni ngumu, timu zinapambana kwa jasho na damu. Leo dakika 85 Namungo ambao walikuwa na nafasi nzuri ya kwenda kupata alama tatu, inapatikana penati ambayo ilikuwa na utata. Kwa hiyo ni muhimu sana waamuzi wetu wakaweka umakini katika kuhakikisha kwamba timu zote zinapata fair play katika kila idara, iwe ni kwenye eneo la uamuzi, lakini kwa namna gani unawachezesha ndio kitu ambacho nadhani tunapaswa kukizingatia.
Asante sana Priva Dinho kwa mtazamo wako kuhusiana na mchezo huo.